Karibu kwenye Reignstone. Hapaufalmeunatawala. Imani inapokutana na maarifa, tunaingia ndani kutazama ukweli wa neno la Mungu, kufungua hekima za neno la Mungu na kutembea katika safari ya kusudi na maono. Karibu ungane nasi tunapotazama maisha kutoka katika jicho la imani, kuufungua ukweli wa neno la Mungu na kanuni zilizodumu karne na karne. Ni wakati wa kuamka, kutafakari na kutawala katika kweli. Karibu Reignstone. Sasa tunaweza kuanza. Hello, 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 hello. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili yako na ninamtukuza Mungu sana kwa ajili yangu. Bila shaka ameendelea kukutunza hapo ulipo na kuletea salamu kwa jina la Yesu, na Mungu ni mwema wakati wote na wakati wote Mungu ni mwema. Leo tena ametupa nafasi ya kukutana mimi na wewe kwenye episode nyingine ya Reignstone, na mimi ninamfurahia Bwana na mimi nina furaha sana moyoni mwangu kukutana na wewe katika safari ya maarifa. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kufuatilia episode zetu, umeendelea kuwa ni mtu wa kujifunza, na sina shaka ya kwamba maisha yako yamekuwa ama safari yako ya maarifa imekuwa ikipanda, and your life is being elevated by the knowledge that you are acquiring. Na Mungu ni mwema sana, na maombi yangu ni kwamba kila utakavyoendelea kufuatilia na kufuatilia na kufuatilia na kuya apply yale mambo ambayo unajifunza, basi Mungu akupe kufika katika hatua ambayo utasema umefanikiwa katika kila fakati ya maisha yako. Mungu ni mwema. Leo ametupa tena nafasi tuweze kukutana, na leo I have a very interesting subject na ninamtukuza Mungu. Leo nataka tuzungumzie mafanikio, na nitazungumza mafanikio nikieleza mambo ambayo kila anayetaka kufanikiwa lazima ayajue. Mambo ambayo kila anayetaka kufanikiwa lazima ayajue. Na moja kwa moja ningependa kuanza na utangulizi, na katika utangulizi wangu ningependa ni kuambie kwanza ya kwamba tunapozungumzia mafanikio, mafanikio ni dhana pana sana na inatofautiana kulingana na mtu na mtu. Unavyotafsiri wewe kufanikiwa inaweza isiwe sawasawa na mimi ninavyotafsiri kufanikiwa. Anavyotafsiri mtu mwingine kufanikiwa inaweza isiwe sawasawa na wewe unavyotafsiri kufanikiwa. Lakini pia mafanikio yanaweza yakatofautiana, maana dhana ya mafanikio inaweza ikatofautiana kati ya jamii na jamii. Jamii hii wana tafsiri kufanikiwa ni namna hii, na jamii nyingine wanatafsiri kufanikiwa kwa namna hii. Tunatofautiana. Hata tamaduni zetu zinapokuwa zinatofautiana, basi moja kwa moja tunatofautiana kwenye kutafsiri mambo mbalimbali. Na moja kati ya mambo ambayo tunatofautiana ni vile tunavyoweza tukatafsiri mafanikio ni kitu gani. Kwa hiyo inatofautiana. Kwa mwingine kufanikiwa ni kupata mali nyingi, lakini mwingine kufanikiwa si kupata mali nyingi. Mwingine kufanikiwa kwake ni kuwa na afya njema. Mwingine kufanikiwa kwake ni kuweza kudumisha mahusiano. Anachukuliwa kufanikiwa. Lakini all in all ni kwamba kufanikiwa, unaweza ukafanikiwa kwenye fakati mbalimbali za maisha yako. Unaweza ukafanikiwa kijamii, unaweza ukafanikiwa kiroho, unaweza ukafanikiwa kiuchumi. Yote tunaita mafanikio. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba dhana ya mafanikio inatofautiana. Ninachoamini ni kwamba kila mtu anatamani kufanikiwa angalau kwenye maeneo fulani fulani kwenye maisha yake. Sasa ninachotaka kuzungumza leo, na nisingependa kupoteza muda, tambulisho huo unatupeleka moja kwa moja kwenye jambo la kwanza, na jambo la kwanza ni hili ambalo kila mtu anayetaka kufanikiwa anatakiwa alijue, ni kwamba mafanikio sio tukio, mafanikio ni mtu. Success is a person. Mwandishi wa kitabu kinaitwa As a Man Thinketh anaitwa James Allen. Huyu bwana ni mtu ambaye ameishi miaka mingi sana iliyopita, na ni kitabu cha muda mrefu sana kilichoandikwa. Anazungumzia juu ya mafanikio kuanzia kwenye attitude ya mtu. Mafanikio ni mfumo, na ni mfumo si tu wa mifumo ya nje inavyofanya kazi, ni mfumo unaoanzia kwenye fikra za mtu, namna anavyofikiri. Lakini nakumbuka bwana mmoja, yeye alikuwa ni inspirational speaker zamani kidogo, alikuwa anaitwa Jim Rohn. Yeye alisema, if you want to have more, you have to become more. Anasema hakuna mafanikio unayoweza ukayafikia kinyume na vile ambavyo wewe mwenyewe umejiweka. Mafanikio yanaanza na wewe mwenyewe kwanza. Ukitaka kufanikiwa nje, lazima uanze kufanikiwa ndani kwanza. Lazima utengeneze attitude yako, utengeneze namna unavyofikiri, ufikiri kimafanikio, utengeneze attitude, namna unavyotazama mambo, utazame kimafanikio. Unaona, kwa sababu mafanikio si tu kuwa na pesa nyingi. Mtu anaweza akapata pesa nyingi, lakini kama ndani yake yeye mwenyewe hajafanikiwa kuzitunza na kuziweka zile pesa ama kuziongeza, ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo mafanikio yanaanza ndani. Lazima ujifunze ku develop your mind into a successful man. Mafanikio, unafanikiwa wewe kwanza ndani, kwenye attitude yako, kwenye fikra zako, namna unavyofikiri, namna unavyotazama vitu, namna unavyotafsiri vitu. Unafanikiwa wewe ndani. Ni nini unafahamu? What do you know? Una maarifa kiasi gani ndani yako? Ina determine sana mtu aliyefanikiwa. Mtu anaweza akawa hana pesa, anaweza akawa hajafika kiwango ambacho watu wengine wakimtazama kwa nje wanaweza wakasema huyu amefanikiwa, lakini anaweza akafanikiwa ndani. Mafanikio ya ndani yanavuta mafanikio ya nje. Mafanikio ya nje yanategemea sana na ndani umefanikiwa namna gani. Kwa ninachotaka kusema hapa ni hiki, na ningependa sana ukielewe, kwa sababu hiki ndio foundation ya success. Success sio destination. It's not a destination. Unapofanikiwa sio kwamba ndio umefika mwisho. Ni reflection of who you are becoming. Ni reflection ya wewe ndani, umekuwaje, ni mtu wa namna gani. Usione watu wamefanikiwa na wamefika sehemu ambayo unaweza ukawatazama ukasema hawa wamefanikiwa. Mafanikio ni struggles. Mafanikio ni kukwama kuamka, ni kukwama kuamka, kuanguka kuamka, kukwama kwenda mbele, ni kujifunza, kosea, kujifunza. Na yote hayo yako ili kukusaidia kudevelop mambo ndani. Unajua, nilishawahi msikia mtu mmoja anasema, failure is not a person, it's an event. Sasa ili ufike sehemu uanze kutazama kushindwa sio kama jambo ambalo linaweza likakukwamisha usifanikiwe, lakini utazame kwamba licha ya kwamba nimeshindwa, bado nina nafasi ya kufanikiwa. Unajua, kati ya kitu ambacho kinaweza kikazuia watu wengi kufanikiwa ni vile wanavyojitazama. Do you look at yourself and interpret yourself as a successful man? Do you have that confidence? Kwa sababu lazima ndani yako uwe na ile confidence that you can do things and be successful. You can dream and realize that dream kabla hujaanza kuyatafuta mafanikio yenyewe kwa namna ya nje. You must have that confidence kwamba kwa namna nilivyo I can do things and be successful. So success is not an event. Si kwamba tukio fulani likitokea tutasema huyo amefanikiwa. Ni mchakato wa kujifunza, mchakato wa kujiimarisha mpaka ifike hatua ya kwamba ndani yako sasa una mtazamo sawasawa juu ya vitu mbalimbali. Kwa sababu namna unavyofikiri na namna unavyoona inamata sana inapokuja kwenye mafanikio ya nje. Na ndio kitu ambacho kinaweza kikamtofautisha kati ya aliyefanikiwa na asiyefanikiwa, ni mitazamo yao. Unajua, nilitoa mfano mmoja nikasema hivi, mtu mwingine anapoona nyuki, kuna mwingine anaweza akatafsiri asali, akaona asali kutoka kwenye yule nyuki, lakini mtu mwingine anaweza akaona maumivu, kwa maana ya kwamba akaona yule nyuki anaweza akamng'ata. Sasa ni mitazamo tofauti, ni mitazamo tofauti, na bila shaka tafsiri yao ya mazingira yao inatokana na mifumo yao ya kufikiri. Ni kwa namna gani huyu wa kwanza amejiendeleza katika kufikiri na attitude yake ya kutazama mambo. Kwa sababu usipojifunza kutazama mambo katika namna ambayo ni chanya, fursa nyingi zitakupita, na wakati wenzako wanaona fursa, wewe utaona hatari. Kwa mafanikio yana mchakato mkubwa sana, lakini mchakato unaanzia ndani. It starts from your within, ndani yako umejitengeneza kwa namna gani? What's your attitude inside? Unatazama vitu kwa namna gani? Una maarifa ya kutosha? So nikirudi kwa Jim Rohn anasema if you want to have more, you have to become more. You cannot have more while you are less. Uwe na uhakika ikija more while you are less inaweza kukuangamiza. Nilikuwa nafikiri kitu kimoja muda fulani kuhusiana na masuala ya pesa. Unajua kuna ukitembea njiani hasa kwenye jiji la Dar es Salaam utakutana na watu wengi sana wanaoomba. Sasa always ninapotoa pesa kumpa mtu ambaye anaomba, anataka msaada barabarani, huwa najaribu kujiuliza, hivi ninampa pesa huyu mtu anaenda kufanyia nini? Ndio swali langu. Normally napenda kusaidia watu na kuwasaidia, lakini singependa nimsaidie mtu alafu ile pesa niliyomsaidia akafanyie kitu kibaya, akanunue kitu kibaya, ajiumize, adhuru afya yake kutoka kwenye pesa ambayo nimempa mimi. Ndio maana kuna watu wengine ukimuona akakuomba msaada utagundua kweli ana shida, lakini utasita sana kumpa pesa. Ni bora uende, akisema ana njaa ya chakula, bora uende ukanunulie chakula ale alafu aende kuliko kumpa hela. Huwezi ukaelewa ataenda kuitumia namna gani. Wengine ukimpa pesa hawezi kwenda kufanya kile kitu ambacho amekisema. Wengine ni waraibu wa madawa, wengine ni wanavuta bangi. Kwa hiyo yeye chakula kwake sio cha muhimu sana, lakini akipata pesa, jambo la kwanza analoenda kulifanya ni kuchukua kile kitu ambacho kinatibu ule uraibu alionao. Sasa by saying this, sisemi kwamba usisaidie watu, usiwape watu hela, sina maana hiyo, lakini nachojaribu kukizungumzia hapa ni kwamba mtu yoyote ambaye yuko less alafu ukampa more. Kwa mfano pesa ina nguvu. Money is power, itself is power. Ha? Ina nguvu ya kununua, the power to purchase. Sasa kama akili inayotumia pesa haiwezi kujua ya kwamba ina purchase kitu gani, inaweza kupurchase kitu ambacho kinaweza kikafanya nini? Kikaiumiza, kikamuumiza huyo mtu. So mafanikio yanahitaji ujidevelop wewe ndani kwanza, alafu ndipo utafute mafanikio ya nje. Kwa hiyo lazima yaanze ndani, lazima yaanze ndani. Lazima utengeneze ile nidhamu ya kuyabeba mafanikio ya nje. So if you want to have more, make sure you become more. Jambo la pili, lazima ujiandae kwa kufanikiwa. Lazima ujiandae kwa kufanikiwa. Make preparations. You want success, then start making preparation. Start making preparation. Unajua Biblia inatuambia kwamba Mungu atabariki ghala zetu. Atabariki ghala zetu kwa kipimo cha kusukwasukwa na kumwagika. So nilikuwa najiuliza swali. Kwa mfano, Mungu anataka kukubariki, lakini baraka zake amezielekeza kwenye ghala. Anataka akubariki kwenye ghala. Akikubariki kule, anasema atabariki kwa kipimo cha kusukwasukwa, kushindiliwa na kumwagika. Sasa nikawa najiuliza swali, vipi kwa watu ambao hawana ghala, hii baraka wataipata? Ndo nikaja kujifunza ya kwamba mafanikio yanahitaji maandalizi. You need to prepare. Kwa mfano, Mungu anaposema kwamba atabariki ghala yako, lazima ujiandae kuweka ghala. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Lazima hiyo kazi iwepo, ndipo baraka hizo zielekezwe hapo. Kwa hiyo mafanikio, unataka kufanikiwa, andaa mahali, andaa sehemu ambapo mafanikio hayo yanakuja kukaa. Na moja kati ya sehemu ambayo unatakiwa kujiandaa ni kujiandaa attitude yako, jiandae, jitengeneze uwe mtu ambaye amefanikiwa. You have to become successful before you become successful. Nadhani unanipata vizuri. Kwa fanya maandalizi ya kufanikiwa. Success favors the prepared mind. Mafanikio sio bahati, yanakuja kwa mtu ambaye amejiandaa. It's neither an accident. Mafanikio yanakuja kwa mtu ambaye amejiandaa. Favors the prepared mind. Na Brian Tracy, huyu ni mwandishi wa vitabu vya self improvement, aliandika kitabu kinaitwa Goals and No Excuses. Ana emphasize sana kwenye kufanya mental rehearsal. Mental rehearsal. Hakikisha unaitrain mind yako kwa ajili ya mafanikio ambayo unatazamia kuyapata. Train your mind, jitrain mwenyewe. Hakikisha unajiambia kila siku, jiandae kifikra ya kwamba utafanikiwa. Ukitaka kujenga nyumba, si lazima uandae sehemu ambayo utajenga hiyo nyumba, ununue kiwanja, ufanye maandalizi ya awali, ujiandae. Na mafanikio yako hivyo hivyo, you have to make preparations. Jiandae wewe, lakini andaa mazingira ya mafanikio unayoyataka. Lakini jambo lingine, jitahidi sana kuwa specific. Mafanikio is not general. Success is not general, it is specific. Sasa makosa ambayo wanafanya watu wengi sana ni kuyatazama mafanikio in general terms. Na kama mafanikio yanaweza kuwa huwa yanakuja in general terms, basi ni mara chache sana, lakini mafanikio ni very specific. Unataka kufanikiwa kwenye jambo gani? Unataka kufanikiwa kutoka kwenye kitu gani?
Unataka nini kikufanikishe? You must be specific. Unaona, kwa mfano unataka kufanikiwa kwenye eneo la career, ndipo mahali ambapo unataka kufanikiwa. You must be specific na utende specific. You do not generalize. Lazima ujifunze kuwa specific. Unajua hii utakuja kutambua pale utakapojua ya kwamba huwezi kufanikiwa. Unaweza kufanikiwa kila mahali, lakini huwezi kufanikiwa mara moja kila mahali, lakini huwezi kufanya kila kitu. Unaona, mtu mwingine ili ku attract mafanikio labda ya kiuchumi, ya kifedha, analukaluka, atafanya hiki, atafanya kile na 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 kile. Ukishindwa kuwa specific kwenye eneo unalotaka kufanikiwa, alafu ukafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, utapata tatizo la kitu kinaitwa divided attention. Utashindwa ku focus kwenye kitu kimoja, uta divide your attention kwenye vitu vingi, na divided attention never attracts success. Haiwezi kuvuta mafanikio kuja upande wako. So you must be specific. Unataka kufanikiwa kwenye jambo gani? Unataka kufanikiwa katika lipi? Na ukijua unataka kufanikiwa kwenye lipi, be specific of your does and do nots. Ni kipi unatakiwa kufanya, kipi usichotakiwa kufanya. Just be specific. James Clear ni mwandishi wa, huyu ni mwandishi wa kitabu kinaitwa Atomic Habits. Yeye anashauri ya kwamba unapokuwa na lengo ya kwamba umeset goal, nataka kufanikiwa, inaweza ikawa ni something too general, lakini being more specific anamaanisha kwamba break that goal, that big goal into smaller goals. Unaligawanya kwenye vigoli vidogo vidogo. Kwa mfano, unataka kufanya project au you have a goal in 5 years time uweze kufanikisha jambo fulani, basi unaweza ukaligawa kutoka kwenye 5 years time. Why don't you split it into 1 year goals? Uhakikishe ya kwamba kwenye mwaka mmoja umefanya hiki, mwaka mwingine umefanya hiki, au ukagawanya kwenye mwezi, kisha mwezi huu mpaka huu umefanya mpaka hapa, mwezi huu mpaka, yani learn to celebrate smaller success, kwa sababu hizo ndo zinazo ni building block za bigger success. Kwa hiyo learn to celebrate smaller success. Huwezi kuachieve kila kitu kwa siku moja. You must be specific and you must break that bigger goal into smaller goals and learn to celebrate the success of smaller goals. Na hapo ndipo ambapo utakuwa you are building the larger goals. You are building that bigger goal. Na mwisho wa siku utakuja kuona ya kwamba kwa kufanya vitu vidogo vidogo umefanikisha kile kitu kikubwa. So be specific. Unaweza ukaandika zile goals ndogo ndogo, you make that. Ukishafanikisha hili you give it a tick na vitu kama hivyo. So uelewe kabisa ya kwamba huwezi kufanikiwa kwenye siku moja. Be specific, lakini jitahidi sana kufanya vitu kwa kitu kidogo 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 kidogo. Do not frustrate yourself kufikiri kwamba you will be too general na ukafanikiwa. Be specific, be specific. Nilikuwa nasoma kitabu cha Adam Smith, na moja kati ya kitu alikizungumzia mle ndani kinaitwa Wealth of the Nations. Moja ya kitu alichokizungumzia mle ni namna ambavyo kutokuwa specific kunaweza kukapelekea umaskini. Being too general. Lazima ujispecify, wewe unaweza kufanya kitu gani, ni kitu gani ambacho huwezi. Be specific kufanya kile kitu ambacho wewe unafanya nini, unakiweza. Ndio maana kuna concept inaitwa division of labor. Wale ambao wanaweza kufanya hiki wafanye hiki, wale ambao wanaweza kufanya hiki wafanye hiki. You cannot do everything, you cannot be good in everything. Learn to be specific and learn to appreciate that specificity that you have. Kwa hiyo that is one of the things ambayo kila mtu anayetaka kufanikiwa lazima awe specific. Wewe ni nani, una strengths zipi, kipi uwezi, kipi unaweza, then stick kwenye hicho kitu unachokiweza. And when you stick kwenye hicho kitu unachokiweza, pia don't be too general. Jifunze kufanya kwa kituo. Fanya hapa, ukifanikisha hapa, nenda hapa, ukifanikisha hapa, nenda hapa. Na kwa ajili ya muda niende kwenye jambo lingine. Jambo lingine ni jifunze kuwa mstahimilivu. Mafanikio ni mchakato. Mafanikio kama nilivyosema sio tukio, sio kwamba limetokea tukio fulani then unasema umefanikiwa. Ni mchakato unaweza kuwa ni wa muda mrefu. Sasa yanahitaji Ustahimilivu, wewe mwenyewe kustahimili. Hmm? Yanahitaji ustahimilivu, kuwa mvumilivu, kujua ya kwamba hili jambo linahusisha michakato mingi. Sometimes kuna kufeli, kuna kuanguka. Hmm? Kuna watu wengi sana ambao walianzisha vitu and they were so determined, wakafikiri ya kwamba wanaweza kufanikiwa, lakini they were discouraged pale walipogundua, walipokuja wakaona wanafeli, au jambo lilifika mahali fulani likaanza kuboom na mwisho wa siku likafanya nini? Likapotea, likaharibika. Then they gave up. Mafanikio, mtu yoyote aliyefanikiwa, moja kati ya kitu ukimuuliza atakachokuambia kwamba mafanikio ni mchakato. Mafanikio sio kitu cha siku moja, ni kitu kinachochukua mchakato. Kuna mambo utafanya, utafeli. That's why I said failure is not a person. Do not define yourself as a failure. Ukifeli, just define that an event of failure has occurred, but I'm not a failure. Jifunze kuwa mvumilivu kwenye kitu unachokifanya. Inaweza kisifanikiwe leo, kikafanikiwa kesho. Kinaweza kisifanikiwe leo, kisifanikiwe kesho, kesho kutwa kikafanikiwa. That's why nilikwambia jifunze kucelebrate smaller success. Kwa mfano, umefungua biashara leo, wamekuja wateja wawili tu, then unakuwa discouraged, unasema hii biashara haina wateja. It's only the first day. You should celebrate. Hata akija mteja mmoja unasema wow, angalau ninamshukuru Mungu ya kwamba amekuja mteja mmoja. Kesho atakuja wawili, kesho kutwa watatu, one, then utaongeza uwezo wako wa kuhudumia wateja. So if you learn to celebrate smaller success, itakusaidia sana kwa sababu itakupa ile power of consistency. Utakuwa mstahimilivu kuelewa kwamba mafanikio hayaji siku moja. It may involve struggles. Kuna mtu nilikuwa namsikiliza anasema mimi kwenye maisha yangu nimefeli sana. Anaeleza safari yake ya kielimu, jinsi alivyofeli, amefeli sana. It would have been very easy kwa mtu yoyote kukata tamaa, lakini kama umedevelop your mind kujua ya kwamba hata kufeli kuje namna gani, mimi ni mtu wa kufanikiwa. Believe me, you will do it and you will make it someday. Kwa hiyo jifunze sana kuwa na nguvu ya uvumilivu. Mafanikio yanaweza yasije kwa siku moja, yakija kwa siku moja tunamshukuru Mungu, lakini mara nyingi mchakato wa mafanikio unaweza ukachukua muda fulani, unaweza ukachukua nguvu fulani, unaweza ukachukua discipline fulani, unaweza ukachukua vitu fulani kwenye maisha yako. But do not give up. Utafanikiwa. You will succeed. You will be a successful person. Ninakutia moyo uendelee. Ikiwa imefika sehemu unaona kwamba huwezi kusukuma hicho kitu, believe me, you can do it. Mungu amekupa hicho kitu, kipeleke mbele. Endelea kufanya kitu unachokifanya. Lakini kitu kingine ambacho ni vizuri utambue kama unataka kufanikiwa is the power of discipline, nidhamu. Kuna mafanikio yanayoweza yakaja bila nidhamu, na yakija bila nidhamu, believe me, yatakuja kukuangamiza. Biblia inasema hivi, kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Mpumbavu ni yule anayefikia anaweza akafanikiwa kwa kufanya tu kitu chochote anachotaka kukifanya, vyovyote anavyotaka kuvifanya. No power of discipline. Hakuna kujizuia. Ha? Lazima kuwepo na discipline. Unajua, kati ya kitu nimeona, it's very easy kuwa na pesa. It's very easy kupata pesa. Unaweza kupata pesa hata kwa kubeti tu, ukaamka asubuhi, umeshinda milioni 100, milioni ngapi. You have money. But to maintain that success, to maintain that money au kuziongeza zile pesa, that requires discipline. Mtu mmoja alishawahi kuniambia mahali fulani, akasema ni bora usipande juu kuliko ukapanda juu alafu ukashindwa kukaa juu ukaanguka. And the longer you are stepping up, ndipo unaongeza chance zako za kuanguka. Kwa hiyo kwenda juu, kufanikiwa kunahitaji discipline. Angalia watu wengi ambao walipata pesa alafu hawana discipline kwenye maisha yao. Zile pesa ziligeuka kuwa maangamizi kwao. Kwa nini walifika hatua hiyo? Ilifika sehemu wamefanikiwa na wana pesa, but they don't have discipline ya kujitunza. Hawana hiyo discipline. Angalia zile pesa na umaarufu walioupata ndio uliowaangamiza. Wengine walikufa, wengine maisha yao wanaishi maisha ambayo huwezi kutamani kuishi. It's miserable. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba success must be accompanied with discipline. Lazima uwe na nidhamu ukitaka kufanikiwa. Leo nimekushirikisha mambo hayo ukitaka kufanikiwa, na ninatumaini ya kwamba ukiyatendea kazi, basi safari yako ya mafanikio ni nyeupe sana. Mungu akubariki sana, na ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Endelea kufuatilia episodes zinazokuja. Mimi ni God Reigns Eston. Tukutane tena kwenye episode nyingine inayokuja. Asante sana.